Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye. Naam, ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai na uzima tele. Naamini kwamba mtazamaji wetu popote pale ulipo unaendelea kutufuatilia matangazo haya yanayorushwa kutoka hapa mkoani Njombe chini ya udhamini wa shirika la Gilgal Redemption Ark. Karibu tena kwa siku ya leo.
Naam, una nafasi ya kuendelea kushiriki kupitia nambari ya simu hiyo hapo chini. Chukua sasa hivi, namba inapita hapo, halafu tutumie ujumbe wako na sisi tutausoma kadri ambavyo umeweza kushiriki na sisi. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Tunaye Tresfora Ngandi kwenye lugha ya alama, ndiye ambaye anakuletea tafsiri ya lugha ya alama. Basi karibu sana mtazamaji, kuanzia sasa hivi tuweze kuanza rasmi matangazo yetu siku ya leo. Atakayetufungulia kipindi kwa maombi ni nani?
Naam, siku ya leo ombi litaletwa na Daudi Sahani, Mwalimu Daudi Sahani.
Mwalimu. Asante sana.
Naam. Lakini pia kuna kwaya bwana itaimba kabla ya kumkaribisha mhudumu mkuu.
Naam.
Kwaya The Living Hope itatoa wimbo unaosema Katika Yerusalemu. Mara baada ya wao kumaliza, basi kwaya ya Gilgal Secondary itasimama kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wa leo kwa ajili ya wimbo wa mkutano.
Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Ingia huko subscribe, unaweza ukalike pia, ukacomment, ukashare na ndugu jamaa na marafiki, ili pia waweze kuendelea kufuatilia matangazo haya sawa sawa kabisa na kile ambacho kinaendelea kuletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Ninao ujumbe chache za wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Message ni nyingi kweli kweli, lakini kutokana na muda wetu basi nitakuwa nakusomea zile chache ambazo nitapata nafasi ya kuzisoma. Anaitwa Tabita Athumani, anasema anabarikiwa na mafundisho ya wito wenye baraka. Anasema wito wangu tuzidi kumwomba Mungu maana dunia imekumbwa sana na hofu. Anawatakieni sabato njema. Ni kutoka Moshi kule bila shaka. Anasema mbarikiwe sana, Mungu awaongoze mno waongozaji, mnatubariki sana. Haya, asante sana.
Amina.
Anasema Bwana ni mwema, ameanza kwa kusema hivyo.
Wakati wote.
Mimi nasema wakati wote. Anasema kwa jina anaitwa Zainab Mungu, anasema Mungu awabariki sana kwa kweli, amebarikiwa mno. Na mwisho amemaliza kwa kusema anaamini katika Sabato.
Naam.
Anasema Mungu awabariki sana, mfike mbali. Anaitwa Everest Katemi, anapatikana Igoma, Mwanza. Asante sana Everest, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Fadhili Paulo, anawashukuru sana kwa nyimbo nzuri waimbaji. Anaitwa Alphonse Faustin, anasema tumebarikiwa na kipindi hiki na tunaendelea kubarikiwa. Maoni yangu, ninaomba watu wote tuitunze siku ya Sabato kwa moyo wa uchaji Mungu.
Amina.
Namaliza kusema hivyo. Ujumbe mmoja wa mwisho anasema Mungu awabariki sana kwa huduma ya kutangaza habari za Yesu pamoja na kushiriki pamoja na kushika sheria zake, ikiwa ni pamoja na kuitunza Sabato. Nahitimishia hapo au nakomea hapo kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi. Tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuendelea na matangazo haya, ikiwa ndiyo ngwe ya mwisho kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Asante kwa kuwa umechagua Star TV Tanzania. Endelea kubaki hapo hapo. Tuletee yule muombaji wetu, sivyo?
Ndio, Mwalimu Sahani Daudi.
Karibu sana. Mwalimu Sahani Daudi, karibu sana kwa ajili ya kutufungulia kipindi kwa maombi. Sisi tutarejea hapa baadaye mtazamaji kwa ajili ya kuhitimisha matangazo.
Tusimame kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Asante Baba kwa kuwa nasi toka asubuhi mpaka masaa haya. Ni masaa mengine tuko mahali hapa kwa ajili ya kuongea na wewe. Tunajua mikutano hii ni mibaraka kwetu, hata ambao wanasikiliza nje na hapa wanabarikiwa. Lakini masaa haya sasa tunamweka mtumishi wako mwinjilisti Andrew Chikwanda atakaposimama kwa ajili ya kunena nasi, hebu mtumie kama chombo tu, lakini maneno haya yatoke kwako.
Hata watu ambao wanayasikia maneno haya basi wakabadilike, wakakuelekee wewe ili wawe wapya mikononi mwako. Baba, tunaomba machache tukaamini kwa nasi Kristo. Amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Katika Yerusalemu umejulikana, kwao wanyonge pia jina lako ni kuu. Wewe mwenye fahari, mimi umeniokoa. Nitaimba, nitaimba sifa zako. Katika Yerusalemu umejulikana, kwao wanyonge pia jina lako ni kuu. Wewe mwenye fahari, mimi umeniokoa. Nitaimba, nitaimba sifa zako. Aha, nitaziimba sifa zako Bwana, nitatangaza upendo wa Mwokozi, nitalihubiri jina kwa nguvu, hata uhai wangu utakaponitoka. Aha, nitaziimba sifa zako Bwana, nitatangaza upendo wa Mwokozi, nitalihubiri jina kwa nguvu, hata uhai wangu utakaponitoka.
Nitakumbuka matendo yako Bwana, na nitakumbuka wewe ni jua, ngao, neema pia na utukufu. Hutawanyima kitu chema hao wakuombao, wakitembea katika haki yako. Nitakumbuka matendo yako Bwana, na nitakumbuka wewe ni jua, ngao, neema pia na utukufu. Hutawanyima kitu chema hao wakuombao, wakitembea katika haki yako.
Aha, nitaziimba sifa zako Bwana, nitatangaza upendo wa Mwokozi, nitalihubiri jina kwa nguvu, hata uhai wangu utakaponitoka. Aha, nitaziimba sifa zako Bwana, nitatangaza upendo wa Mwokozi, nitalihubiri jina kwa nguvu, hata uhai wangu utakaponitoka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni.
Kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana siku ya leo, tena siku ya pekee ambapo tunaendelea kujifunza mambo makuu ya Mungu. Tulikuwa na somo wapendwa zuri sana la nchi ya Shinari, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Tulijifunza mambo makubwa sana na tunapata jumbe mbalimbali. Watu wamebarikiwa kule Kigoma, kule Lindi, kule Mtwara, wamebarikiwa sana. Na pia hata Tunduru watu wanatuletea message, wanaendelea kufuatilia vipindi vyetu. Mungu awabariki sana huko Tunduru. Ninawaalika tena tena na tena kwamba tuendelee kujifunza neno hili ambalo limejaa mibaraka mikubwa sana katika maisha yetu. Somo lile lilikuwa na upana wake, lakini tulijifunza kwamba chimbuko la uasi wa sheria za Mungu umetoka katika nchi ya Shinari, Babeli. Umetoka katika nchi ya Shinari, Babeli. Uasi huu umesambaa, umerithishwa na umeendelea kuenea. Ibada za sanamu, ibada za kuabudu pesa na mali na heshima, ibada za kuabudu wafu, alafu pia ibada za jua. Hii tunasema Sunday, siku ya Jumapili, imeanzia Shinari, imeanzia katika Babeli, imeenea na kusambaa katika maeneo mbalimbali. Roma ikarithi kutoka huko. Kumbe siku ya Jumapili ambao ni Sunday, siku ya jua, ilikuwa na heshima kubwa sana. Walikuwa wakiamini kwamba ni siku ya kumwabudu Mungu jua. Na tukaona asili yake huyu Mungu jua ni wa namna gani. Tukajua kwamba yule mtawala wa zamani sana kule Babeli anaitwa Nimrod, ambaye alichukua maeneo mengi, alitawala katika maeneo mbalimbali. Alipokufa, kwa sababu watu walimwamini sana, walimwamini kwamba ni mtawala wa pekee. Kumbe mke wake ambaye aliwaaminisha watu kwamba huyu mume wangu aliyekufa Semiramis, huyo mke wake, huyu mume wangu aliyekufa amekwenda kwenye jua na anakuja usiku na amenipa mimba hii, ujauzito huu umetokana na yeye. Watu wakaamini kabisa. Unajua watu wanaamini sana uongo. Uongo watu wanaamini sana sana sana. Na ndio maana ukiwa na mazingaombwe hapa watu wengi watakwenda pale. Lakini ukiwa na kitu kizuri hapa watu wachache wanakuja. Watu wanaamini sana uongo. Kumbe watu wakaamini kwamba Nimrod yuko kwenye jua. Na yule mwanamke alipozaliwa, na mwanamke yule alipozaa mtoto akamuita Tamuzi. Na wakaamini kwamba haka katoto ni kamwana wa Mungu. Kamwana wa Mungu. Na hii hali ikachukuliwa na hata Semiramis, mwanamke yule ambaye alidanganya kwa sababu ya ukahaba wake, alidanganya hata naye alipokufa wakaamini kwamba naye amekwenda kwenye jua, na wakawa na ibada maalum kumwombea mama huyu, wakisema ni mama wa Mungu, malkia wa mbinguni. Wapendwa watazamaji, ibada hizi ndio zilivyoendelea, na kwa sababu hiyo zimeendelea kutukuzwa na zimerithishwa mpaka leo tunapoiona. Jumapili, Sunday, siku ya jua, imerithishwa toka katika Babeli, imeendelea kutunzwa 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 kutunzwa. Imekuja Roma Empire na wenyewe wakaimarisha zaidi. Roma Empire wakaimarisha zaidi, wenyewe wakaiwekea na sheria kwamba watu wapumzike siku ya Jumapili. Kanisa na lenyewe likabeba. Na ndio maana Mungu anahuzunika. Tulisoma katika kitabu kile cha Ezekieli 8, anasema kwamba watu hawa wamegeuza kisogo hekalu la Mungu. Wamegeuza kwa sababu hekalu pana amri 10 zile za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake.
kwa mkono wake, basi wamegeuzia kisogo hekalu la Mungu, maana yake sheria ya Mungu. Na ndio maana wapendwa, uvunjaji wa sheria, mabadiliko ya sheria yametokea. Watu wameondoa sabato ya Mungu, amri ya 4 ya kweli ya Mungu mwenyewe wameiondoa. Unafikiri wewe Mungu aliyetuumba anaona viumbe vyake, hata kama tunashawishika na shetani kwamba viumbe vyake ambavyo amevikabidhi amri zake, ameziandika ye mwenyewe kwa mkono wake, unazibadilisha? Jambo hilo ni baya mno, ni baya mno. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, kama ni kosa la jinai ni hapo kubadilisha amri ya Mungu, amri ya Mungu, kwa sababu zimebadilishwa katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 3 hadi wa 17 unapata zile amri wameondoa. Na kwa hila wameondoa kabisa amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wameiondoa ili kuonekana ziko 10. Wamechukua amri ya 10 ambayo wakasema hii haina nguvu sana, tuigawanye ziwe 2. Wakagawanya amri ya 10 inayosema usitamani mke, usitamani ng'ombe wala punda wala chochote alicho nacho jirani yako, wakazigeuza zikawa 2, wakati katika Biblia hiyo ni moja. Sasa kujazilisha ile amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, shetani ni mbaya kuliko. Wakabadilisha ile amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, hiyo wakaiondoa, wakaweka wakazigawanya zile ile ya 10 zikawa 2. Alafu amri iliyoathirika nyingine mbaya zaidi ni amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato. Sasa mafundisho kwa watu kutumia vitabu vya potofu, wanasema shika kitakatifu siku ya Dominika, wakati hiyo haimo katika Biblia. Wapendwa watazamaji, nataka niwaambie haimo katika Biblia. Sasa matokeo yake Mungu anasema wameligeuzia hekalu kisogo. Maana yake wameacha kusikiliza amri za Mungu, wamezitupilia mbali. Pendwa mtazamaji wangu unayenitazama, unayenisikiliza, ujue kwamba ni hatari hapo. Mungu anataka sasa kupitia injili hii ya kweli, injili ya uzima wa milele, inahitaji wanadamu sasa warejee katika sheria za Mungu ambazo ameandika yeye mwenyewe. Kama Mungu amesema usijifanyie sanamu ya kuchonga, ondoa masanamu kwa sababu hizo ni ibada za Babeli. Kama Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, basi mpendwa mtazamaji wangu, fuata hiyo kwa sababu ni neno la Mungu. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kumbe ibada hii Babeli imeathiri mambo mengi sana. Lakini Mungu wetu ni mwema, mvumilivu, na ndio maana anatupa ukweli huu ili mwenye akili na hekima aweze kufanya mabadiliko makubwa sana. Lakini mpumbavu atasema siku ni siku tu, mimi siwezi kuokolewa kwa siku. Ndivyo ilivyokuwa Mungu alipomwambia Adam, usile tunda katika bustani ya Eden iliyo katikati ya bustani ya Eden. Alipokula akasema tunda tu, tunda tu. Ndiyo leo dhiki zote zinazotupata kama magonjwa, kama vifo, yote ni kwa sababu ya kudharau neno la Mungu. Hatupaswi kudharau neno la Mungu lililoandikwa na Mungu mwenyewe. Haleluya! Leo tuna somo zuri sana linahusu uaminifu ni tunu. Uaminifu ni tunu. Haleluya! Uaminifu ni tunu. Wapendwa watazamaji wangu, somo hili ni la pekee kwa sababu tunaendelea kujifunza kitabu cha Mwanzo ambacho kimeshehena mibaraka mikubwa ambayo inafunua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yaani kama mambo ningesema kwamba kitabu cha Mwanzo kimedokeza mambo makubwa ambayo Kristo anamfunulia Yohana. Kitabu cha Mwanzo Kimesheheni mambo mengi sana tena mazuri ambayo wewe ukiyafuata utaielewa kitabu cha Ufunuo vizuri sana, kwa sababu ni msingi ambao Mungu ametupatia. Bwana asifiwe sana. Uaminifu kwa jambo dogo linaweza kukuletea baraka au laana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba tunaishi katika ulimwengu wa mitihani. Mitihani. Niliwahi kuwasimulia wakati fulani kisa kimoja, kijana mmoja ambaye alipewa ajira na mtaalamu mmoja aliyetoka nchi za nje. Sasa mtaalamu yule, tulikuwa tunawaita wataalamu watoka nje, wafadhili hao. Alikuwa na kampuni yake na mradi wake mkubwa. Sasa alijua kwamba si muda mrefu ataondoka, lakini nani aweze kumkabidhi mali, mashine, vifaa, ofisi, nini, pesa iliyoko benki, nani atakayekabidhi? Mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu. Alikuwa akiangalia katika vijana wote walioajiriwa mahali pale, akawaona baadhi ya wachache ambao waliona kama hao wanaweza kuwa waaminifu, akawa karibu nao. Lakini ili aweze kuwajua kwamba vijana hawa kweli ni waaminifu, akafanya kazi nao kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Hawakuonja chakula cha aina yoyote, wala mkate wala nini. Cha vijana wale wanafanya kazi. Na kweli wale vijana walikuwa ni wachapa kazi. Alafu akawaambia, bwana, mimi nataka niondoke kidogo, ndakuwa nje baada ya masaa kadhaa. Lakini yule mzungu yule aliangalia kwamba hivi hawa kati hawa mwaminifu ni nani? Akaona mmoja ndio anaelekea, akamkabidhi nyumba. Alipomkabidhi ile nyumba, yule bwana alikuwa amenunua kilo 2 za nyama, amekatakata vipande vya nyama akavihesabu. 1, 2, 3, 4, 20. Viko 20, akaandika. Alafu akawa na akachukua mikate, mikate ile imekatwakatwa viselesi, akahesabu 1, 2, 3, 4, 30. Akaviweka pale kama vinalegea legea. Jamaa akamwambia, sasa utakaa hapa utaangalia angalia, mimi naondoka. Basi mtu yule kijana akawepo pale. Yule kijana kwa sababu alikuwa amelelewa, amefundishwa kuwa mwaminifu. Alipoingia mle ndani akafagia fagia, akaona kila kitu kiko safi. Lakini pamoja na njaa akaona harufu ya nyama inachemka wapi? Jikoni. Alafu aligeuka akakuta vipande vipande vya mikate vingi vingi viko pale. Lakini yeye akasema, hapana, hili jambo mimi sistahili, japo kuwa njaa inaniuma. Basi baada ya masaa yule tajiri wake akaja. Alipokuja akamwambia, nashukuru sana, basi endelea na kazi. Akaanza kuhesabu vile vipande, 1, 2, 3, akakuta 40 kama alivyoandika, akachungulia. Akaangalia tena nyama akazihesabu 1, 2, 3, 20. Hey, huyu kijana anaonekana mwaminifu, hajadokoa nyama hata kipande kimoja. Ungelikuwa wewe ingelikuwaje? Huwa tunawatuma wengine hapa, nasema kijana peleka ndizi pale kwenye house pale chini, anaangalia angalia namna hii, ananyosha shingo hivi hivi, nani mwalimu yuko wapi? Ameelekea wapi? Umeona? Sasa yule tajiri akagundua kwamba huyu kijana ni mwaminifu, akampa tena jaribio la pili. Akamwambia, kijana, mimi nimeondoka kwa sababu hakupewa hela kwa muda mrefu, nimeondoka nakaa kama siku 2-3 hivi. Sasa endelea kutunza nyumba hii. Akajifanya ameangusha noti noti mle ndani chini, endelea kufagia. Alafu na uwe unanioshea na nguo zangu nimeziacha hapa tonga nani, mimi nitakuwepo kama siku 2-3 hivi. Kijana yule Akawa anaosha, akakuta hela ziko kwenye nini? Kwenye mfuko, akazihesabu, akaziweka kando. Alafu akaangalia tena ambazo zimetupwa uvunguni mwa makochi, akaziona wakati anafagia, akaziweka kando. Unajua yule tajiri alipokuja akarudia vile vile kuangalia kwenye nguo zake, hebu niangalie. Lakini yule kijana akasema, samahani bosi, nani zile kulikuwa na hela kwenye nguo zako ambazo wakati nafua nimeona nikurudishie hizi hapa, sijui kama ziko sawa. Ah, nashukuru sana. Kajifanya amesahau. Ah, nakushukuru sana. Na zingine zilikuwa zimedondoka huku chini. Oh, kijana uko mwaminifu sana. Unajua mpendwa, nataka nikwambie, yule tajiri aliporudi kwao alimkabidhi mali yote na mapesa yaliyoko benki, akasema, bwana wewe ndio utakuwa signatory. Wewe ndio utakuwa signatory. Uaminifu unalipa. Haleluya! Uaminifu unalipa. Mahali popote, japokuwa unaweza kuchelewa, lakini siku moja utakulipa tu. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa ndivyo tunavyorejea katika kitabu chetu cha Mwanzo, ambacho ukisoma katika kitabu cha Ufunuo Luka 16 mstari wa 10 pale anasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kumbe kama wewe unashindwa kumudu kuheshimu mambo madogo madogo, usitegemee kwamba utaheshimu mambo makubwa. Usitegemee. Kama unaishi hivi kwa kudokoa dokoa, tunakukabidhi sema chukua kitundu hiki cha samaki, unanyofoa nyingine samaki. Unategemea wewe tukukabidhi benki utakuwa mwaminifu kweli? Utakuwa unatamani kila sehemu unyofoe nyofoe. Wenzako wameweka chips pale unanyofoa. Wewe kweli unafaa? Na ndio maana haya maneno yanasema, akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 17, akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaangalia, tunajifunza vema toka kwa Ibrahimu. Ibrahimu alivyoishi mahusiano yake na Mungu. Mahusiano yake na Mungu. Hakuna mtu ambaye Mungu alipendezwa na kuvutwa na tabia za pekee kutoka kwa Ibrahimu kama Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mvuto mbele za Mungu. Haleluya. Kwa sababu tutaangalia mambo kadhaa yaliyomo katika Biblia. Katika kitabu cha Mwanzo 18 pale mstari wa 18 hadi 19 anasema, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu hadi ahadi zake. Wapendwa watazamaji, angalia maneno haya tena nirudie kuyasoma. Anasema ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe. Tumekabidhiwa familia, unawaamuru nini watoto wako? Ibrahimu alipimwa, Mungu akatambua kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi yake. Haleluya. Kumbe Mungu, tukitengeneza mioyo yetu kuyatii mapenzi ya Mungu, Mungu atatimiza ahadi zake kwetu. Atatimiza ahadi zake kwetu. Mpendwa mtazamaji wangu, haya ndiyo tunaona kwamba Ibrahimu alijulikana kwamba atafanya yale ambayo Mungu amemwagiza. Na katika kitabu cha Mwanzo 26 anasema mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Haleluya! Haleluya! Unajua kupitia uzao wa Ibrahimu leo ndio tunamhubiri Yesu. Haleluya! Ulimwengu mzima wanamtaja Yesu. Bwana asifiwe. Waamini wengi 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 wanamwamini Yesu. Haleluya! Dini mbalimbali zinajua kupitia Ibrahimu wamebarikiwa. Wamemjua Mungu wa kweli, Mungu wa haki. Na ndio maana hapa, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu kupitia injili ya milele ambayo kiini chake kinatoka kwa Ibrahimu, kimekuja uzao unaendelea mpaka Yesu Kristo anazaliwa. Injili hii inahubiriwa katika ulimwengu, na kupitia injili hii watu wengi wataurithi uzima wa milele. Haleluya! Bwana asifiwe. Watu wengi wataurithi uzima wa milele, kwa sababu Yohana aliona maelfu na maelfu, maelfu, makumi elfu ya watu wameshika mitende wakimsifu Mungu kwa sababu ya ukombozi wake. Haleluya! Vizazi na vizazi watu wataokolewa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mpendwa mtazamaji, nafasi hiyo hupasi kuikosa. Hupasi kuikosa. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo anasema mstari wa 5, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu. Mtu mmoja hata katika familia anapoisikia sauti ya Mungu anakuwa mbaraka kwa watu wengine. Mtu mmoja anapokubali kutii sheria za Mungu ataleta maambukizo kwa wengine. Wewe kiongozi, ukikubali kuzitii amri za Mungu zote na sabato ya Mungu, utaokoa wengi. Utaokoa wengi waurithi uzima milele. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Ibrahimu mtu wa pekee ambaye aliheshimu sana sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu, amri za Mungu. Huwezi kumtoa katika hilo. Bwana asifiwe sana. Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Mungu ambariki sana. Mungu atubariki sana. Kwa nini sasa Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa kuzitii amri za Mungu? Kwa nini Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa kuzitii amri za Mungu? Unajua mpendwa mtazamaji wangu, lazima uweze kuangalia jambo hili. Kwa nini Ibrahimu alikuwa mwaminifu katika kuzitii amri za Mungu? Ibrahimu alitambua yeye siyo kitu. Yeye si kitu, ni mavumbi tu. Hana thamani yoyote. Yeye ametokea duniani ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Ibrahimu anajiona yeye si kitu. Kumbe sharti amtii Bwana wake. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu alitambua kwamba yeye hakujiumba. Hakujiumba. Hakujiweka katika dunia hii. Ndio maana Ibrahimu alikuwa mwangalifu sana katika sheria za Mungu na maagizo ya Mungu na sauti yake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma maneno machache yanayopatikana katika kitabu cha Mwanzo 18 pale mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Angalia mtu huyu alivyokuwa mnyenyekevu. Alikuwa na roho ndani yake ambayo ilimfanya kwamba huyu unayekutana naye ni Mungu. Na ndio hiyo ikamsababisha ainame, anyenyekee mbele za huyo muumbaji wake. Akasema, Bwana wangu, Kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Ibrahimu anajihesabia mbele za muumbaji wake kama mtumwa, kama mtumwa. Naye na anasema mstari wa 4, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Alitambua yeye ni mtumwa, huyu ni muumbaji wake, huyu ndiye mwokozi wake, yeye si kitu. Na anasema kwamba hebu kaeni hapa nilete maji niwaoshe. Unyenyekevu wa hali ya juu sana, unyenyekevu wa hali ya juu sana. Nami anaendelea mstari wa 5, nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mumemjia mtumwa wenu. Wakasema haya, fanya kama ulivyosema. Hao viumbe wa mbinguni wa ajabu sana wamemfikia Ibrahimu. Mstari wa 27, Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Nami ni mavumbi na majivu tu. Ibrahimu alijitambua kwamba yeye si kitu. Yeye mbele za Mungu si kitu. Na ndio maana alijishusha sana na akasema kwamba mimi ni mavumbi, mimi ni mavumbi tu. Na Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake, unajua wale malaika walikuja kuangamiza Sodoma na Gomora, lakini kabla ya kuangamiza Sodoma na Gomora ndio walimpitia Ibrahimu. Na Ibrahimu kwa sababu alikuwa na roho ndani yake, roho yule ndio alikuwa akiwasiliana na wale viumbe wa mbinguni, na ndio akatambua kwamba huyu si mwanadamu wa kawaida, ni Mungu, ila amechukua umbo la kibinadamu. Na ndio Luka katika Luka 17 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema, je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Watu wanyenyekevu mbele za Mungu wanasikiliza sauti yake, kwa sababu wanatambua kwamba wenyewe ni viumbe wameumbwa, ni majivu, ni mavumbi tu. Kumbe wako tayari kusikiliza habari, sauti ya Mungu wao, Mungu wao. Pendwa mtazamaji wangu, sasa haya yote ndiyo maana Ibrahimu kwa kutambua kwamba yeye ni mavumbi, ndiyo maana alinyenyekea na akakubali kuzitii amri za Mungu toka moyoni, toka moyoni. Pendwa mtazamaji wangu, tunapoendelea kujifunza haya, angalia tena sehemu nyingine, anasema Ibrahimu alitambua yeye ni mgeni katika nchi, kwamba mimi bwana hapa ni mwanadamu napita tu, kuna siku ndaondoka. Na ndio maana Waebrania 11 mstari wa 8 hadi 10 anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Ibrahimu alitambua kwamba yeye ni mgeni tu, anapita. Kuna mji ambako Mungu amemwandalia ataishi. Kumbe alikuwa makini sana kufuata neno la Mungu, kushika amri zake Mungu, maagizo yake. Haya yanatufundisha na sisi kwamba tusing'ang'anie vyeo tulivyonavyo duniani, ni vya kupita, tu wageni mahali hapa. Tusing'ang'anie utajiri tulionao, ni wa kupita, tu wageni katika dunia hii. Wapendwa watazamaji wangu, tunaosikia, kwa sababu tunaweza kufika mahala ambapo unasema mimi nitaondokaje kwenda kutunza Sabato? Nitaachaje masanamu haya na midoli hii ambayo ninaona inavutia? Unafikia mahali pale, lakini ukitambua wewe ni mgeni ni mtu wa kupita, wewe ni mavumbi, utaona hayo hayana maana, bali utaangalia sheria za Mungu na amri za Mungu anazokuambia ili uweze katika safari yako kuwa mshindi. Haleluya! Haleluya! Hata katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 10 anasema ili mjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake wakifananishwa na kufa kwake. Mpendwa mtazamaji wangu, labda tena uangalie katika sehemu hiyo Wafilipi 3 mstari wa 10. Tu wageni katika nchi. Ibrahimu alikuwa mgeni katika nchi, ndio maana aliona kwamba atoe vyote kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu wake. Alikuwa na imani kubwa kwa muumbaji wake. Mwanzo 22 pale mstari wa 11 anasema Ibrahimu alikuwa na imani kubwa kwa Mungu wake. Katika Mwanzo 22 mstari wa 11 anasema ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Unamcha Mungu. Iwapo kunizulia mwanao pekee, sasa nimetambua kwamba unamcha Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, haya yote ya ambayo Ibrahimu alikuwa nayo na sisi leo hii tunapaswa kuyafanya. Kama Ibrahimu hakuweza kumzuilia mwanaye pekee, akatoa akamtoa ili awe sadaka, Mungu anampima. Na ndivyo leo hii sisi tunaoishi katika kipindi hiki, Mungu anatupima kwa namna mbalimbali. Sasa je, maisha yetu tumeyatoa kwa Kristo? Tumeyatoa kwa Kristo? Na ndio maana ujumbe huu unapokuja kwa ulimwengu unawataka watu yale mazoea ambayo walikuwa nayo, lakini sauti ya Mungu inasema achana na mazoea hayo. Kama ni ibada za sanamu, sauti ya Mungu inasema achana na ibada ya sanamu hizo. Sasa kwa sababu una madaraka, una cheo, umekuwa wewe ni mtu maarufu mahali pale, unasema itawezekanaje? Lakini angalia Ibrahimu alivyokuwa. Ibrahimu alivyokuwa. Ibrahimu alitoa vyote kwa sababu ya Kristo. Alitoa vyote kwa sababu ya Mungu wake. Wapendwa watazamaji, uzima wa milele ni mapambano. Na ndio maana Yesu anasema kwamba uzima wa milele wenye nguvu ndio watakaouteka. Nguvu hiyo ni ya kiroho. Nguvu ya kiroho maana yake neno la Mungu linapokujia, neno la Mungu linapokujia, wewe kama askari lazima ugeuke kwamba nimesikia neno la Mungu linasema hii, basi geuka. Mpendwa mtazamaji, una heri. Haleluya. Una heri wewe. Una heri sana sana sana. Na mpendwa mtazamaji wangu, kwa sababu Ibrahimu anatupa mafundisho makubwa sana, makubwa sana. Na pia anapozungumza anasema anatambua kwamba yeye ni mgeni, anajitambua yeye si kitu, anajitambua yeye ni mgeni. Na kwa sababu hiyo anaona kwamba vitu vyote siwezi kuving'ang'ania. Unajua wapendwa watazamaji, hata katika ajira, mwenye busara anajua siku moja hii kazi ya ajira watakuja vijana wengine kurithi nafasi zangu hii. Using'ang'anie kile cheo kana kwamba ulizaliwa nacho na utaendelea nacho hata huko mbele ya safari. Itafika mahala utaachia, utastaafu. Hata we kijana una miaka 30 utafika mahala utaachia. Sasa wewe kwa sababu unajua kwamba hiki ni cha kupita, lazima uwe na busara ya kuandaa mambo yako huko mbele ya safari. Mbele ya safari. Ndio maana Ibrahimu alikuwa na akili na busara ya hali ya juu sana. Alijua kwamba yeye ni mpitaji, yeye si mavumbi tu, yeye ni mgeni katika nchi hii. Kumbe hivi vyote havina maana sana kwangu, vinisaidie kuishi katika kipindi hiki. Sasa kwa jinsi hiyo nimwangalie yeye aliyeniumba anasema nini?
Anasema nini? Mpendwa mtazamaji wangu, kwa upande wa pili, shetani, tapeli, mwongo, baladhuli anatafuta kuangamiza roho za wanadamu wengi. Ndio maana anakuja katika mioyo yetu na katika akili zetu kutushawishi tufanye ibada za sanamu, kutushawishi tusujudie mali na vitu vyote kana kwamba hivi vitu tulikuja navyo na tutaondoka navyo. Kumbe Mungu amekukabidhi wewe, utakaa hapa, utavaa koti hili kwa muda fulani, alafu na nyumba hii utajenga, lakini kwa muda fulani, utatembea, utafanya fanya, utanifanyia kibarua pale kwa muda fulani, lakini baada ya hapo utaachia. Kumbe vitu vyote hivi Ibrahimu alitambua ni vya kupita. Kumbe hata sisi leo hii, wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu tunashuhudia kwa macho yetu, wamekuja watu maarufu, wamepita toka enzi, wamekuja wamepita. Wakina Nebukadneza wamekuja wamepita, wakina Nero wamekuja wamepita. Dunia hii inaendelea hivyo. Kumbe busara kubwa ni kuandaa maisha yako na mahusiano yako na Mungu. Kamwe mpenda mtazamaji unayenisikiliza, tii sheria za Mungu, mwamini Yesu, ndiyo usalama wako, ndiyo usalama wako. Kama Ibrahimu alitambua hivyo, na Mungu akasema, ninamjua Ibrahimu, atazitii sheria zangu na maagizo yangu na mausia yangu, atawafundisha hata watoto wake sheria zangu, mausia yangu na amri zangu. Kumbe Ibrahimu alifanya kama vile Mungu alivyomwagiza. Leo hii na sisi tukubali. Unajua, ukipewa dhamana ya kuongoza roho za watu ni dhamana kubwa sana, kwa sababu kupitia wewe watu wengi wataurithi uzima wa milele au watapotea, au watapotea. Kwa sababu watu wanaamini viongozi, watu wanaamini watu ambao ni wanaoamini. Kwa mfano, Konstantino kuleta siku ya Jumapili iwe ndio siku ya ibada, walimwamini kwa sababu ni kiongozi, ni kiongozi. Sasa ndivyo ilivyo, wapendwa watazamaji, ukipewa dhamana, neno la Mungu uweke kifuani pako, na mtu asikuondoe kupitia neno la Mungu. Ni heri uonekane wewe hufai wala si mtu maarufu, lakini umekubali kwa upande wa Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Biblia ni dhamana kubwa, kwa sababu kupitia hiyo watu watarithi uzima wa milele. Kupitia injili ya milele watu watarithi uzima wa milele. Wapendwa watazamaji wangu unayenisikia, na ndiyo maana Yesu alisema katika kitabu kile cha Mathayo 5 pale mstari wa 17 mpaka 18, anasema ni rahisi mbingu na nchi kutoweka, lakini si yodi moja wala nukta moja ya torati yake. Mbingu na nchi zitapita, lakini hakuna kitakachoondolewa katika sheria yake. Na pia anasema mtu awaye yote ambaye atawafundisha watu amri hizo na kuzitenda, huyo ataitwa bwana mkubwa huko mbinguni. Lakini mtu atakaye ondoa moja ya amri hizo na kuwafundisha watu uongo, anasema ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Maana yake kwa maneno mepesi mepesi, hufai, hufai. Sasa mpendwa mtazamaji, unaposikia sauti hii, geuka ili uweze kumfuata Yesu na kuzitii amri zake. Haleluya, haleluya! Mungu awabariki sana, kwa sababu somo hili ni pana. Tutaendelea kujifunza sehemu ya pili ambayo uaminifu ni tunu, ni zawadi. Uaminifu ni zawadi. Tutaurithi uzima wa milele, tunu ambayo Baba yetu ametupatia, endapo tutakuwa waaminifu katika sheria zake na amri zake.
Amri hizi hizi ambazo Mungu aliziandika, tukizitii basi tutaokolewa na kupata uzima milele, kwa sababu Yesu Bwana wetu anatuelekeza huko huko, anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Haleluya! Ibrahimu alimpenda Yesu, alimpenda Mungu kwa sababu alizitii sheria zake na amri zake na maagizo yake. Na sisi leo, wapendwa watazamaji wangu, tuombe roho ya Ibrahimu iwe ndani yetu, tukubali kuzitii amri za Mungu na maagizo yake yote, tupate kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema kwamba Yesu nisaidie ili na mimi niwe kama Ibrahimu nikazitii amri zako? Haleluya, haleluya, haleluya. Basi naomba tusimame tupate kuomba. Tupate kusimama, tupate kuomba, tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana Baba Mungu wetu kwa somo hili la pekee. Tujalie roho njema iwe ndani yetu, tukubali kuyatii mapenzi yako. Watu wengi Baba wamefika mahala adui amewashikilia na kuwafunga minyororo, lakini kwa kupitia we Kristo minyororo hiyo ikakatwe katwe, watu wakawe huru, ili Bwana kwa kukuamini wewe Yesu na kuzitii amri zako watu wengi wakaokolewe na kupata uzima milele. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa Amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Kabla mjakaa, naomba nisikie neno mnasemaje kwa ajili ya Mwinjilisti Chikwanda.
Amina.
Asante sana. Naam, mtazamaji, tumerejea hapa kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Asante kwa sababu umetenga muda wako tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunaelekea kufikia tamati ya matangazo. Makrina, karibu sana.
Naam, lilikuwa somo la leo linalohusu uaminifu. Uaminifu unalipa.
Uaminifu unalipa.
Tuwe waaminifu hata katika lile lilo dogo.
Okay. Naam.
Ushawahi kuwa mwaminifu katika lile swala la umewekewa chungu cha nyama alafu ukaangalia tu mpaka mama anaporudi?
Ya, niko vizuri, niko vizuri. Niko vizuri kwenye hilo.
Amina. Basi uaminifu unalipa, uaminifu ni tunu. Hiyo ndio kwa somo la leo. Naamini mtazamaji popote pale ulipo unaendelea kubarikiwa. Mungu akubariki unapoendelea kutufuatilia kupitia matangazo haya.
Happiness Daudi kutoka Mwanza, nimepata ujumbe wako, unaniambia unaendelea kubarikiwa na kipindi. Asante sana na nikushukuru sana. Amepata kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo punde tu baada ya kumaliza jumbe hizi chache Makrina atakutajia pia namba hiyo. Anasema Mungu awabariki sana kwa huduma haya. Asante. Bila shaka ujumbe wako umejirudia, bila shaka tuliupitia. Mtazamaji, muda wetu sio rafiki pia nikushukuru sana wewe ambaye umepata kushiriki na sisi. Nambari ya simu ile hii hapa.
Naam, ni 0628 55 50 97. Kupitia hapo unatuma ujumbe wako na Dickson atapata kuusoma mahali hapa kama ambavyo anausoma kila siku.
Una nafasi pia kutuma ujumbe kupitia nambari hiyo kule kwenye WhatsApp. Una nafasi pia kuendelea kufuatilia matangazo haya kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Naam, nimepata ujumbe wake pia Comrade Mongola ananiambia amebarikiwa sana na mafundisho haya. Asante sana Comrade.
Amina.
Usisahau pia kusubscribe, lakini vile vile kuendelea kutuma ujumbe wako huko kwenye YouTube channel ya Star TV Tanzania, na tutaendelea kufuatilia sawa sawa kabisa na vile ambavyo umeendelea kushiriki na sisi. Asante sana mtazamaji. Makrina, kuna la ziada?
Naam, nimkumbushe tu mtazamaji bado hajachelewa, ndio kwanza tunaanza.
Okay.
Na mahubiri haya yanaendelea kurushwa kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni saa 1 mpaka saa 2 usiku kwa siku hizo tatu za wiki. Naamini ataendelea kubarikiwa zaidi.
Ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Basi mtazamaji, hatuna la ziada. Asante kwa kushiriki na sisi. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Dickson Kanyika, mwenzangu ni kwenye lugha ya alama tulikuwa na Tresfora Ngandi.
Makrina Peter.
Asante na usiku mwema. Asante.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, Twende kwake, anatukaribisha.